اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu, kumtakia ziada kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu, tunaendelea na mfululizo wetu na kipindi chetu cha yule mtoto wa miaka 13 kuwa mchawi. Makusudio kukirudia hichi kisa kwa sababu tulishakisema, lakini kukirudia hapa lengo na makusudio watu wengine wapate faida. Wapate faida, na ndio maana nimekirudia kwa sababu ya simu nyingi na meseji nyingi. Maalim Shabani tuelezee kile kisa, Maalim Shabani tuelezee kile kisa. Nawaambia nendeni kwenye YouTube kule kipo, wanasema tunatafuta hatukioni, lakini alhamdulillah nimeona si shida, kwa sababu nyinyi ndio bila nyinyi na maana sisi hatuwezi kufanya kipindi. Na maana nyinyi kwa kufuatilia kwenu ina maana mmefika sehemu mna shida ya kutaka kujua kitu fulani, afu mimi nikifanya jeuri au nikasema kwamba sirudii kitu kama hicho, hapana, sio kitu kizuri. Lengo la makusudio hapa sio kuja kuonyesha umardadi, kuonyesha wewe bingwa wa kuzungumza, kuonyesha kwamba wewe la hasha. Hapa tunakuja kufundishana. Hata wewe unaweza ukatoa rai, umeshanifahamu eh? Ukatoa rai ukaileta tukaifanyia kazi, hatima ya siku tukasonga mbele kwa idhini ya Allah. Na ndio maana ukasema ukiona rai kwenye comment hapo chukua, tunazifanyia sana kazi, nazifanyia sana kazi. Watukufu wa Islam, tuliishia pale binti alinyanyua mikono na kusema ustazi, usiendelee kusoma utaniua. Baada ya pale mimi kweli niliendelea kusoma, hatimaye siku sasa yule bibie nikambana, nikamwambia naomba unitajie amekutuma mzee nani na mzee nani. Hapo tambua ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, huyo bibie hapo kumbe hakupandisha. Sio kwamba labda anazungumza labda akapandisha mashetani, hasha wakalla. Hapo anapozungumza yuko dhahiri shahiri, na maana tunazungumza tunaonana mimi na yeye, ndo ananieleza hivyo vitu. Akaniambia kwamba mimi bana nimenituma mzee fulani, mzee fulani, bibi fulani, bibi fulani. Makusudio ilikuwa imekuja hapa kujifanya kama mwanafunzi, hatimaye siku mimi nimkabe mtoto hapa afe. Wewe akishakufa mtoto hapa au akishapata madhara mazito, lazima sasa serikali wewe itakuchukua, kwa sababu ikishakuchukua itakwenda kukufungulia mashtaka, wewe utakamatwa. Ukishakamatwa, bimaana kinachotokea ni nini? Madrasa hapa ndio imekufa. Hata kama ikija kufanyika uchunguzi, imetokea mwanafunzi kafanya, lakini wewe ndio leo wakusanya wanafunzi. Ina maana mpaka likija kutokea hili kwamba likabainika kwamba hili jambo lilikuwa 1 2 3, sio la leo sio la kesho. Kama unavyofahamu jambo la kiserikali huwa halichunguzwi tu kwa siku moja siku mbili tayari. Ushanifahamu? Makusudio ilikuwa ni hayo. Ina maana kumdhuru au kumvunja hata mkono mtoto yoyote hapa. Alafu baadaye kesi ije kwako Maalim Shabani, hatimaye siku madrasa itafungwa, mambo tena ya kuwasomesha wale watoto Qur'ani, zile dua itakuwa hakuna, kwa sababu tumeangalia kwenye eneo hili hamna sehemu ambako watoto wanafundishwa maneno ya Allah kwa uzito kama hapa. Sehemu zingine nikamuuliza, kwani hizo madrasa zingine hawafundishi? Yule alichosema kwamba kule bwana wanaimbishwa tu kasida, wanaimbishwa sijui mambo ya dufu, sijui mambo ya nini, mambo ya nini. Wanasikini hapa wewe hichi unachowafundisha kimeleta athari kwenye majumba. Hasa kutokana na hilo ndio maana sisi tumetumwa kwa kazi maalumu tuje hapa kwa ajili ya kuja kufanya hili tukio. Na ndio maana mimi nikaletwa kwa sura ya mwanafunzi. Subhanallah. Muona wachawi walivyokuwa na mbinu walipoanzia. Lengo waje pale wamvunje mtoto au wamuue mtoto, alafu baadaye lawama zitakuja kwa Maalim Shabani. Lakini haziji tu lawama za kawaida, bali lawama zitakuja, yani si kuishia tu kwenye lawama, bali na madrasa yenyewe itakuwa imekufa na imeishilia hapo. Na sisi tunachotaka hii madrasa ni kuiulia mbali, kwa sababu wewe ni sababu ya sisi kutokuingia kwenye majumba ya watu, kwa sababu wewe kuna dua unawafundisha hawa watoto. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Umeona ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chawi walivyokuwa na hila. Basi ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani, baada ya pale mimi nikaendelea kumsomea yule bibi, yule binti nikamsomea, mwisho wa siku akaniambia, Maalim Shabani, naomba niende nikatoe vile vitu vyote ambavyo mimi nilivyokuwa nimeviweka. Vitu vyote ambavyo vitoa mimi naomba niende nikavitoe, na mimi nakuomba Samahani sana. Yule bibie alizungumza mazungumzo kama haya. Baada ya pale mimi nilichokifanya ikabidi nimchukue yule bibie moja kwa moja mpaka kwa mzazi wake. Nilipofika kule nikamweleza, ilikuwa mida ya magharibi, nikamwambia nikamwita yule mama nikamwambia, bana, namuomba mtoto wako aje pale nakuomba wewe uje nyumbani na mazungumzo na wewe. Basi baada ya hapo wale walikuja pale nyumbani. Walikuja kwanza nilivyokwenda kumwambia namuomba aje, mimi nilipokwenda kule nyumbani walikuja wale mabinti wakaishia barazani, nikamwambia mimi nina jambo kidogo, subirini. Baadaye nikamfuata mama mtu nikamwambia basi njoo tuje kuzungumza kuhusu mtoto wako, inakuwaje? Kipindi hicho nishajua yote, nishaelezwa. Basi baada ya pale yule mama alikuwa kati tayari, kumbe yule mama mwenyewe wa yule binti naye alikuwa ni mchawi. Subhanallah, subhanallah, alikuwa ni mchawi. Baada ya kwenda pale kwenda kumwambia na kuhitaji tufanye mazungumzo, ndio yule alionidanganya kwamba yeye amesilimu, na kumbe ilikuwa ni urongo tu, hakusilimu, kumbe ilikuwa ni Muislamu wala hakusilimishwa, ilikuwa ni mbinu za mimi kukubali yule aendelee kukaa pale ili afanye ule uovu wake waliokusudia. Yule mama baada ya kuja kumuita hakuja tena pale moja kwa moja. Nikamtuma mtu nikamwambia na shida na huyo mama, hakuja, hakuja, hakuja. Ilivyofika baada kama wiki moja mbili nafikiri, yule mama akaitisha gari akaja akahama, kwa sababu alikuwa ni amepanga, akahama na familia yake, hatimaye akaondoka moja kwa moja pale, tena hawakuja tena kwenye ule wito ambao niuita. Kumbe na yule mama mwenyewe alikuwa ni mchawi na alikuwa ni mshirikina. Siku miongoni mwa masiku nikakutana naye sehemu, yeye anatoka kule na mimi natoka huku, katika kukutana uso kwa macho, yule mama ikabidi anihepe, anikimbie, akarudi nyuma hivi akanikimbia, akapita kule. Hatukuwahi kukutana uso kwa macho. Nikasema kweli huyu mama ni mchawi, ni mchawi kweli kweli. Na hii ni moja katika sifa ya wanga na wachawi. Wakimuona mtu anayefanza sana dua huwa hawapendi wakutana naye face to face. Watukufu wa Islamu, nimekifikisha hiki kisa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji. Kikubwa zaidi ambacho nachotaka kuwafahamisha kwamba nilisoma surati Ar-Ra'd. Hii sura ni mujarabu sana, ni mujarabu sana dhidi ya wachawi. Sura Ar-Ra'd inatisha, wallahi inatisha. Sura hii inatisha. Huyu mtoto mpaka kathubutu kutamka siri zote kwamba nimetumwa na mzee fulani, mzee fulani. Aliwataja kwa majina wale wazee. Na mmoja kati ya hao wazee ambao aliwataja majina, kuna siku alikuwa anakuja maeneo ya nyumbani, wanapita ile barabara, alianguka karibu na eneo la nyumbani kwangu pale, alianguka. Alivyoanguka chini, jirani alikuwa dirishani akimwangalia. Baada ya kuanguka alikaa zaidi ya dakika 5. Aliponyanyuka hakuendelea kule mbele na safari, alirudi tena nyuma. Huyo jirani ndo alikuja kunihadithia, ameniambia bana, kuna tukio limetokea hapa. Kwani hapa nyumbani kwako wewe umeweka nini? Nikamwambia kuliko tena yule jirani si Muislamu, ni Mkristo. Kuna nini? Nikamwambia kwani kuna jambo gani? Ananiambia mzee fulani unamfahamu? Namfahamu. Ametoka huko, alipofika hapa kukaribia kwenye eneo lako kaanguka. Alivyoanguka, kwa sababu alikuwa anakwenda na safari, itakiwa ainuke aendelee na safari yake, lakini cha ajabu hakwenda mbele, karudi tena nyuma. Kwani hapo umefanya nini ustadhi? Nikamwambia mimi sikufanya chochote. Mimi sikufanya chochote. Akawa anacheka tu yule bwana. Kiufupi, mmoja katika wale wazee waliomtuma ni huyo ambaye aliwahi kuanguka kwenye eneo hilo la nyumbani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, soma sana surati Radi. Na watu makusudio ya kukihadithia hiki kisa, lengo walikopo wanataka Maalim Shabani ulisoma sura gani mpaka ukambaini? Hicho ndio ilikuwa hamu yako na shauku yako. Nilisoma surati Radi. Nilisoma surati Radi na insha Allahu taala nitaisoma, tukipata wasa nitaisoma yote. Lengo na makusudio ni kufahamisha kwamba hii ndiyo sura ilimbainisha mtoto wa miaka 13 mchawi iliyomkamatisha kwa Maalim Shabani. Nitakuja niisome na wewe ujue. Mtaiandika sasa pale kwamba hii ile sura ndiyo hii. Aidha wewe hata kwa kusoma hujui, basi utakuwa unaisikiliza. Maana nikizungumza neno surati Radi, wengine hawajui ni sura gani, ni aya ya ngapi, ni sura gani. Si wote ambao waliofika sura za juu. Ndugu mtazamaji, nimekufikishia kwa muktasari kikisa ili lengo na we upate mafunzo na mafundisho na uchukue kitu ili ukakifanyie kazi. Kikubwa, dumu na adhkar, dumu na Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia kila penye zito. Tumeokolewa na mtihani mzito huu, pasina kuchinja kuku, pasina kufukia kitambaa chekundu chini, pasina sijui hirizi, pasina kitu chochote. Allah ametunusuru na mtihani mzito kwa utukufu tu wa maneno yake. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Wapenzi watukufu, tunawakumbusha bado tuna shida ya vyombo.
Ndugu yangu, ukisikia kauli hii usiipuuze kokote pale ulipo, basi jitahidi tusaidie, iwe sadakatun jaria yako. Mafundisho kama haya tunayoyatoa, sura tunazozisoma hizi, watu wauliza maswali, Mwalimu Shabani, mimi nikifanya hivi nifanye hivi, nawaelekeza soma sura hii, fanya hiki, fanya hiki, na mtu tatizo lake linatatuka. Alhamdulillah, hii ni neema ndugu zanguni, tuungane mkono. Isikafikia siku Maalim Shabani ameshindwa kupandisha vipindi, eti ameshindwa MB hana, ameshindwa Maalim Shabani kupandisha vipindi, kifaa fulani kimepungua. Hatua tuliofika si hatua tena ndugu Muislamu tu ya kurudi nyuma, ni hatua ya kushikana mkono kwa mkono mpaka peponi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.